Ambacho kiliwakosti Adamu na Hawa ni kwa sababu walipokea mashauri ya wasio haki. Wakati wanaletewa ushauri kwamba kama Mungu amekataza msile, mimi nawaambia kuleni. Jambo la kwanza ilibidi wapime anayesema ni nani na aliyesema awali alikuwa ni nani, kabla ya kuangalia kama kuna kaupendo fulani au kama kuna kafaida fulani. Ilibidi waanze kuangalia huyo anayesema ni nani na ana upeo gani na ana misingi gani ya kiroho na ana uwezo gani wa kutambua fikra za Mungu. Wangejua hili wasingeingia kwenye ushauri huu. Nimesema ukipewa ushauri na mtu ambaye sio sahihi, utafanya maamuzi ambayo sio sahihi na utakuwa ni maamuzi yenye majuto. Hawa wamepokea ushauri kwa kiumbe ambacho sio sahihi kwao kuwashauri, kwa sababu Adamu ilibidi ashauri nyoka, sio nyoka mshauri Adamu, kwa sababu Mungu anamwambia Adamu ya kwamba wewe nimekupa kutawala vyote, tena wewe una akili kuliko wanyama, umefanana na mimi. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba huyu mnyama hana uwezo wa kumshauri mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana akili na ana akili ambazo zinafanana na Mungu. Kwa hiyo ilibidi apime hiyo mifumo ya kwamba huyu nyoka aliyekuja ananishauri nini mimi, ikiwa mimi na akili kuliko yeye, mimi na ufahamu kuliko yeye, mimi nimekabidhiwa na Mungu kwa macho, huyu nyoka hajakutana na Mungu kwa macho. Ilibidi apime hapo. Ushauri ambao tunapewa huwa tunapima anayetushauri ni nani, huwa tunaangalia huyo mtu ana kiwango gani cha kiroho, huwa tunapima huyo mtu ana uwezo gani katika ulimwengu wa roho kutambua hilo tatizo. Hatuangaliaji, tunaangalia tu kale kaneno kwa kusema Mungu hataki mfanane naye. Hauangalii msingi wa ushauri. Huyo ambaye ananiletea taarifa za kunishauri ya kwamba acha hiki fanya hiki, ana uelewa gani wa kiroho, ili nisianguke Richard, ili nisianguke kwenye uharibifu. Ana uwezo gani wa kutambua mifumo ya kiroho? Hawa kwa sababu ya kupuuza na kukumbatia ushauri bila kuangalia aliyetoa ushauri, wakajikuta wanaingia kwenye majuto. Ndio maana mstari wa 13 kila mtu analaumu mwenzake. Adamu anasema ni huyu mama, na huyu mwanamke anasema ni huyu nyoka. Wamepokea ushauri kwa mtu ambaye sio sahihi. Kiumbe hiki hakina uwezo wa kuwashauri wanadamu kwa sababu kinatawaliwa na mwanadamu. Yanaongelewa kwenye media unayafuata bila kuangalia anayesema ni nani na ana msingi gani kwenye ulimwengu wa roho. Unafuata tu, unafuata tu. Mashauri mabaya yanaweza kaharibu afya yako. Mashauri mabaya yanaweza kaua ndoto zako. Mashauri mabaya yanaweza yakaachanisha ndoa yako. Mashauri mabaya yanaweza kaua uchumba ulionao. Lazima upime anayenishauri ni nani. Ndio maana leo adui anatumia mbinu hii ya kuleta mashauri kwenye mitandao zaidi. Hata kama mna hela, mtakopa simu, mtalipa kidogo kidogo, ili mkutane na mashauri mengi. Mwache ya Mungu mfanye ya dunia. Na naweka viklipu vifupi usipate shida kusikiliza. Kipandisha tunakuta klipu kinakushauri. Ukitaka ndoa yako ikae vizuri, fanya hiki na hiki. Taka mchumba akupende, fanya hiki na hiki. Taka biashara iende vizuri, fanya hiki na hiki. Ukitaka uwe na afya, kula hiki na hiki. Angalia aliyeongea ni mganga kienyeji au ni chizi fulani limeibuka. Unapokea ushauri wa mganga, unabeba. Oh, amesema hivi huyo akaniokoa. Kwenye mifumo hii ya utandawazi kuna mashauri mengi, na hii sio mbinu ya Mungu, ni mbinu ya agent shetani. Niliwaambia shetani hawezi kuleta dhambi kwako. Shetani huwa analeta msingi, source ya dhambi, analeta ushawishi. Yeye hana uwezo wa kuleta dhambi kwako, yeye anaachilia ushawishi wa kutenda dhambi ili unase, upotee, mkosee Mungu kwenye Edeni yako. Anakuletea mashauri ambayo kwa ndani ni kama yana upendo, lakini kwa nyuma yana lengo batili. Ilibidi awajihoji waseme huyu mtu mpaka anakanusha cha Mungu, nia yake ni nini? Na nini matokeo baada ya kula alichokataa Mungu? Matokeo yasina Mungu yatakuwaje?
Lakini hauruhusi kuufuata. Lazima upimwe ushauri huo. Lazima upime. Sio kila ujumbe unaouona umekuja na maua unauchukua kwa sababu na maua. Angalia, unaweza ukapotea. Biblia inasemaje kuhusu siku za mwisho? Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Naongelea habari ya masikio ya utafiti. Sasa nisikilize hapa, kwa nini maandiko yanasema? Maandiko yanasema utakuja wakati ambao watu hawataipenda kweli wala neno la uzima, bali watajipatia walimu makundi makundi, ili wafundishe vitu wanavyotaka wao. Masikio tafiti maana yake ni kwamba sikio nyakati zinazo leo linataka kusikia kile linachopenda. Sikio halitakagi kusikia kile ambacho halipendi. Ndio maana linakuwa linabagua, linataka walimu makundi makundi. Unakuwa na umodo wako kwenye mtandao, unasema huyu lazima niingie niangalie anaongelea nini kuhusu familia, lakini kumbe ni kahaba mmoja anafundisha vitu kwa sababu ya uchungu wa maisha. Naona pokea. Ukishabeba mapokeo yanakuwa kama yule kahaba aliyefundisha kwenye mtandao. Masikio ya utafiti. Kwa tupo kwenye ulimwengu ambao kila mtu anataka ahubiriwe anachotaka. Ndio maana kwenye madhabahu zenye injili ya kweli watu hawakai, wanataka kusikilizwa wanavyovitaka. Yaani mlevi anataka kaingie kwenye madhabahu inayosema kunywa kidogo. Haya ndio masikio ya utafiti nyakati hizi tulizonazo leo. Watajipatia walimu makundi makundi. Leo hamuhitaji kutosheka na mambo ya kiroho, mnatafuta walimu kwenye mitandao. Ndio maana mnapinda viuno, kwa sababu mnaenda kutafuta walimu kwenye mitandao.